Voilà. Rafiki yangu mpendwa, hizi hapa nimeshika mkononi ni dhahabu, ni vitu vya thamani sana, ni vitu ambavyo vinapendeza sana. Lakini acha nikuambie, ili hivi viwe hivi kama vinavyoonekana hapa, kuna njia, kuna mahali ambapo vilipitia. Hii ilipita kwenye moto, ilichomwa, yani nakueleza kwamba ilichomwa, wakaiponda, wakaipigapiga, wakaichoma tena, wakaichonga, wakaitafutia form, wakaichoma tena, wakaichoma tena, wakaiponda, wakaiponda, yani wakaichoma tena, na hatimaye ikaja kupata muonekano mzuri kama hivi, na inakuwa na thamani, kila mtu anatamani, sababu ni kitu kizuri, lakini njia moto iliyopitia sio ya kueleza. Na ndio maana nataka nikuambia kwamba mtu yeyote ambaye utamwona amependeza, mtu amefanikiwa, mtu amesitawi, amesimama, ana hali fulani ambayo unaitamani, tambua kwamba kuna mahali alipitia, kuna njia alipitia, kuna moto alipitia, na hatimaye Mungu akamsaidia akaja kufanyika kama alivyo. Na ndio maana nakutia moyo pia wewe ambaye unapitia kwenye moto, ambao unapitia mambo magumu, ambao unapitia kwenye jangwa, unakosa, yani unajikuta kabisa kama vile ni mauti, unapigwa, unapigika. Acha nikuambie, wewe ni dhahabu. Mungu anakuandaa ili uweze kufikia mambo mazuri, ili uweze upendeze na wewe siku moja watu wakutamani, kama unaweza ukatamani hii dhahabu. Mungu anakupitisha tu kwenye hiyo njia. Usikate tamaa, endelea kupambana, endelea kung'ang'ana zaidi sana, usimwache Mungu, sababu mazuri yanakuja mbele yako na utamshuhudia Mungu katika maisha yako. Narudia tena kusema wewe ni dhahabu. Yale unayopitia yanakuandaa kung'ara, utang'ara kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, nakupenda sana. Nakuomba tu hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, kwenye TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook Pastor Bienvenu Wanzire, kwenye Instagram Bienve Ministries. Unaweza kuwasiliana na mie pia kwa hiyo namba hapo, na nitumia tu message yako kwa WhatsApp, na Bwana wangu akubariki sana. Dhahabu.